Juhudi hizi ambazo Mheshimiwa Rais anazichukua za kuhakikisha tunakamilisha mapungufu yale ya umeme yaliyopo ndani ya nchi yetu ni kubwa. Wananchi tunapaswa sote kuziunga mkono, na mimi naamini wananchi wa hapa Matemwe na wananchi wengine wote wako tayari kuunga mkono jambo hili bila matatizo. Serikali tuna wajibu wa kuhakikisha wananchi wanapata huduma, lakini pia tuna wajibu wa kuwaelewesha wananchi kinachoendelea hasa kwenye maeneo yao. Tuna waheshimiwa wawakilishi, tuna waheshimiwa wabunge, tuna waheshimiwa madiwani katika maeneo yao, tuna waheshimiwa masheha ambao ndio ngazi ya awali ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo tuna kila sababu ya wananchi kupata taarifa. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Matemwe tutoe mashirikiano, jambo hili ni letu sote, nanyi niwahakikishie kwamba wale wanaostahili kulipwa fidia watalipwa bila ya tatizo lolote, na wale wengine ambao tunapata nafasi ya kufanya kazi kwenye maeneo haya, basi tushirikiane na wakandarasi wetu ili tuweze kukamilisha mradi wetu na hatimaye tutafaidika.
Na lengo la mradi huu kwamba kabla msimu wa joto haujaanza mwezi Novemba mwaka huu tuwe tumeingiza megawati 30 katika gridi, tukichanganya na maeneo mengine ambapo Bambi tunategemea kuwa na megawati 20, na vile vile tuna majenereta yetu ya standby yatakuwa na megawati 20. Tumejipanga katika msimu huu wa joto unaoanza mwezi Novemba, ile gap ile tulikuwa nayo kabla ya megawati karibu sasa hivi inakwenda kwenye 40, tuweze kuiziba ili kusitokee mambo yale kukata kata umeme wakati tutapoanza msimu wa joto. Haya ndio maelezo halisi ya mradi huu. Tangu tulipoanza kusafisha mpaka siku ya kukamilika itachukua siku 180, na ndani ya siku 180 tutakomisheni mradi huu.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.